Shukran sana Kelvin Ogome kwa taarifa hiyo. Na basi mtazamaji, tukiingia kwenye taarifa tofauti na hiyo ni ya kwamba hisia tofauti zinaendelewa kutolewa kutoka kwa viongozi ambao sasa wamependekeza katiba ifanyiwe mabadiliko ili kubuniwa kwa nafasi ya watakaoshindwa katika uchaguzi wa mwaka 2022. Viongozi hao wakiongozwa na aliyekuwa mwenyekiti wa kundi la Mungiki Maina Njenga wanadai kuwa ni lazima vijana wahamasishwe kuhusiana na mabadiliko katika katiba kama ilivyopendekezwa katika rasimu ya katiba ya Bomas. Njenga pia amelaumu wanaopinga kufanyia katiba mabadiliko huku akitaja kama wabinafsi na ambao hawajali maslahi ya Wakenya.
I have said we need the review of the constitution so that we can have a president working together with a prime minister. The prime minister should have two deputies and the president should have a vice president. We recommend that when the review of the constitution is going to be done, that the 14 member persons, we are going to take the recommendation of that review of the constitution so that at least even the cabinet secretary will be elected from members of parliament.